Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Pleasure to be on the border of Sauti za Busara, and I want to thank everybody who makes this festival possible, especially the sponsors, and we need more businesses, embassies, other organizations to support this fantastic festival. Ni kweli utajiri wa Zanzibar ni tofauti. The diversity is Zanzibar's biggest wealth, and na tofauti ni utajiri, lakini pia kazi yangu ni kwenye masuala ya maendeleo. Niko hapa kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi kwenye swala ya maendeleo, lakini muziki na kufundisha vijana muziki na kuwapa nafasi kuperform na kupata kazi kwenye sekta za creative industries ni swala la maendeleo, lakini pia ni swala la utajiri. Kwa hiyo napenda kupongeza Zanzibar kuona kuna vijana wengi sana wenye vipaji na kuna vijana wengi waliopata kazi na waliofanya kupata ajira na kusafiri mpaka Ulaya kupiga muziki, na ni utajiri wetu na ni fahari kubwa kweli kweli.
Because, well, we don't need to explain why culture is important, but what I would like to underline is the element of diversity, which is very well represented in the program of the festival every year, and this year as well, of course. So many people from so many different countries, different kind of music, and therefore this is the strength of an event like the Sauti za Busara Festival, bringing together people who can exchange ideas, experiences, and traditions. And this is somehow also reflecting the nature of the European Union, because we are 27 member states, each of them with their culture, with their traditions. So we believe very much in the fact of uniting people on the basis of their diversity. The second element is that Sauti za Busara is always paying a particular attention to the role of women in art, and particularly in music, and giving space to them. And this is a very important subject for us. We are active in many cooperation programs supporting gender issues and women, and therefore we consider that this is very good that a cultural event like that is doing so much to support women and also, of course, young artists.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.